Eliurd Mwaiteleke,
Mdau wa maendeleo Rungwe.
Napenda kuwapongeza washiriki wote mlioshiriki kwenye drafti, mlioshiriki kwenye bao. Niwapongeze washindi ambao mmekuwa washindi wa kwanza, washindi wa pili, washindi wa tatu, hata ambao mlikuwa mnatizama pia na ninyi ni sehemu ya ushindi. Eliurd Leonard Mwaiteleke ni mdau wa maendeleo, ni mtoto wetu ambaye amezaliwa hapa, alikuwa mkurugenzi Misungwi, akawa mkurugenzi Chato, lakini kwa sasa ni afisa mipango wa mbolea na viuatilifu makao makuu. Kwa hiyo ni kijana ambaye baada ya kupewa hili wazo akaona afanye kweli kama hatua ya awali. Kwa hiyo amejipanga kwa mashindano mengine. Kwa hiyo balozi wetu Bwana Richard Ezron Mwasakatili, kwanza nikupongeze kwa uratibu mzuri.
Nashukuru.
Kwa kweli brother aliponipigia simu akaniambia kwamba hebu na wewe nenda ushiriki uone, lakini nikasema sina mashaka kabisa na Bwana Richard Ezron Mwasakatili, ni mtu sahihi na tumepata ambaye atatuwezesha. Kwa hiyo niwapongeze sana. Hii ni fursa, tutaweza kuongea naye ili aweze kuongeza zaidi pakubwa zaidi, ili mashindano yaweze kufanyaje kuwa chachu ambayo imeanzia wapi? Kimo, alafu ikasambaa mkoa mzima wapi? Wa Mbeya. Eliurd Mwaiteleke,
Mdau wa maendeleo. Asante sana.
Mheshimiwa Eliurd Mwaiteleke kwa kuona hii kitu. Hii swala sio swala dogo kama tunavyofikiria. Sio kwa sababu ana hela nyingi amefanya. Amefanya kwa sababu ya upendo ambao yeye uko ndani ya moyo wake. Kuanzisha mashindano kama haya ambapo kufikia hapa sio jambo dogo. Tumpongeze sana. Eliurd Mwaiteleke oye! Oye! Eliurd Mwaiteleke oye! Sisi ni Team Songea. Team Songea tumekuwa nafasi ya tatu. Lakini naomba niseme neno dogo tu kwamba hao wenzetu walioshika nafasi ya kwanza na ya pili, hao wametoka KK, kijiwe cha KK. Tunafahamiana vizuri. Sasa tulicholegalega sisi mpaka kushika nafasi ya tatu ni kwamba mara nyingi sisi kijiwe chetu kile, kuna wakati mwingine unaenda pale wakuti watu, ila hao mashindano hayo wameanza muda mrefu. Yaani hapo walikuwa wanakuja tu kukamilisha ratiba. Hao wenzetu kila unapokuja hapo unawakuta, kila unapokuja, yani kila unapopita unawakuta, afu unawakuta wote. Jerome tunamkuta, Lichi tunamkuta, tunawakuta wote na ndio walioshika nafasi ya kwanza. Sasa sisi tuseme tu kwamba sio bora wa bora sana. Yaani sio kwamba wako bora sana, walijipanga. Lakini sisi tumesema mashindano yatakayofuata, yaani hapo wanangu afe mtu afe nani, hapo sisi tutamaliza.
Kwa majina ninaitwa Baraka Wila Nania, ni mshiriki wa mchezo wa drafti Team Winners. Kifupi tunamshukuru mwandaaji na aliyewezesha mashindano hayo kufanyika. Ametusaidia kuwepo pamoja hapa. Sio rahisi kwa kukutanisha watu wote, michezo yote, vijiwe vyote vya kata ya Kimo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni heko kwake, tunamshukuru na tunampongeza sana. Lakini katika upande mwingine wa timu yetu, raha ya ushindi siku zote, au raha ya mashindano ushinde. Sisi tumeshinda na tumefurahi. Kwa kifupi, tunatamani mashindano haya yaongezewe uzito hata upande wa wilaya kijumla, halafu tuchukue tena. Eliurd Mwaiteleke.